Haleluya. Na wiki iliyopita, Jumapili iliyopita tuliweza kujifunza somo linalosema kwamba upako wa kimungu katika huduma zetu, au nguvu ya Mungu katika huduma zetu, uwezesho wa kimungu katika huduma zetu. Na tulisema kwamba kuna sema upako wa kimungu maana yake ni nguvu ya Mungu, ni uwezesho wa kimungu utokao kwake unaotuwezesha kufanya kazi, ni mpenyo wa kimungu unaotuwezesha kufanya huduma zetu ambazo Mungu ametuachilia katika maisha yetu. Na nasema kwamba kila mtu Mungu amempa nafasi, amempa neema ya kuwa mtumishi. Licha ya kwamba tumeokoka, Mungu ametuweka mahali hapa, Mungu amekuweka hapo ulipo, na Mungu ana makusudi na wewe, na ameweka kitu ndani yako ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kumtumikia Mungu. Kuna huduma ndani yako, na tukasema kwamba kuna hatua kadha wa kadha ambazo tunataka tuzipitie, au kuna mambo ya msingi ya kufanya, ya kuyaangalia ili tutembee katika nguvu za Mungu, tutembee katika upako wa kimungu katika huduma zetu. Na huduma yote ambayo Mungu ameweka ndani yetu inahitaji nguvu yake ili ifanye kazi na ilete matokeo ambayo yanatarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisema kwamba hatua ya kwanza ilikuwa ni hatua ya utakatifu, kwamba ili tutumike vizuri, ili nguvu ya Mungu ishuke katika maisha yetu, ili tutembee katika upako wa kimungu, tunahitaji kuwa watakatifu. Tuliona katika mstari ule wa Yoshua, kati ya Yoshua anaambiwa na Mungu kwamba waambie wana wa Israeli wajitakase, kwa maana kesho Bwana atakwenda kutenda jambo, atakwenda kutenda kitu cha ajabu, mambo ya ajabu katika maisha yao. Kwa hiyo kazi kubwa walikuwa nayo ilikuwa ni kujitakasa ili Mungu aachilie yale ambayo atamani wana wa Israeli wayapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona ya kwamba Mungu ana mtazamo mwema na maisha yetu. Mungu anatuwazia mema kama alivyosema, najua mawazo anayowazia ni mawazo ya amani. Kwa hiyo Mungu anatamani tujitakase. Kwa hiyo ili Mungu afanye kitu katika maisha yako, Mungu afanye kitu katika familia yako, Mungu afanye kitu katika kanisa, utakatifu inatakiwa utangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili ambalo tunakwenda kuliona leo ni maono. Kwa hiyo ili tutembee katika nguvu za Mungu, tutembee katika upako wa kimungu katika huduma zetu, tunatakiwa kuwa na maono. Maono ni nini? Maono ni kuona. Maono ni kuona mambo yanayokuja mbele yetu. Kuona au maono ina maana kwamba tunajua tunakotoka, tunajua tulioko sasa hivi, tunajua tunakokuelekea. Hayo ndio maono. Kuwa na maono maana yake kwamba unajua kwamba kesho utafanya nini, kesho kutwa utafanya nini katika huduma yako ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika huduma ya kimungu, Mungu anatamani tuwe na maono. Kwa katika huduma ambayo amekupa, Mungu anatamani kuwa na maono. Anatamani uwe na maono katika huduma yako. Anatamani kesho huduma yako iweje. Anatamani baada ya miaka 2 huduma yako iweje. Anatamani baada ya mwaka mmoja wokovu wako uweje. Ina maana kwamba hayo sasa inahitaji mtu binafsi kuona na kung'ang'ania na kuona kwamba unatamani ufike wapi katika huduma ambayo Mungu amekupa. Unatamani ufike wapi katika wokovu ambao Mungu ametupa. Sio kila siku tunakuwa pale pale, hapana. Maana kama hujui kama kesho utakuweje, mwakani utakuwaje, huwezi kupanga vitu vizuri, hauwezi kung'ang'ana, hauwezi kupambana, hauwezi kufanya jitihada zozote kwa sababu hauna maono. Haujui kesho itakuwaje, haujui kwamba huduma yako ya uinjilisti kesho na kesho kutwa iweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hatuna maono, watu ambao hawana maono, au mtu ambaye hana maono hawezi kufika mbali. Hawezi kufika mbali. Kuna wakati utaishia, kuna sehemu utagonga mwamba. Kwa hiyo katika huduma yako unatakiwa kuwa na jicho la pekee la kuangalia unataka ufike wapi. Katika wokovu wako unataka kufanya jitihada, unataka nifike wapi? Unataka wokovu wako uwe ni wokovu wa kawaida kila siku. Unatamani kuwa imani yako ulionayo ni imani ya kawaida kila siku.
Kama tuna maono, maana yake tutapanga vitu vyetu vizuri na tutapambana kuona kwamba kile ambacho Mungu amekisha ndani yetu kinatimizwa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma zipo nyingi, lakini katika Biblia imeainisha kuna huduma tano, si ndio? Huduma ngapi? Tano. Tutaje kwa pamoja huduma gani zipo? Huduma ya kwanza Come on. Huduma ya kwanza, Amina. Huduma ya kwanza Utume, walimu, mchungaji, kuomba, unataja kuomba katika Biblia, sawa. Huduma ni maombi, ni huduma. Nataka zile ambazo zimeainishwa katika Biblia. Nyingine nabii, nyingine mtume, mchungaji, mwinjilisti. Zote hizo ni huduma tano ambazo zimeainishwa. Amina anataja huduma ya maombi. Ni kweli maombi nini? Ni huduma. Na mchungaji wetu tuko kwenye maombi katika hizi kama miezi mitatu kadhaa tumeambiwa kwamba huduma ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huduma. Na nyingine zote ambazo unazifanya ni huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo nyingi. Kwa hiyo katika huduma ambazo zipo, ndio maana kuna huduma mbalimbali, ili kila mtu aangalie ana huduma gani ambayo Mungu amempa, na lengo Mungu kutoa huduma hizi tofauti tofauti, ili kwamba kama mwalimu yupo, kama mwinjilisti yupo, kama mwalimu yupo, kama mchungaji yupo, kama nabii yupo na mtume yupo, ina maana kwamba hao wote wanafanya roles tofauti tofauti katika kujenga utumishi au kujenga nyumba ya Mungu au kujenga kanisa au kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu akitambua huduma yake, akijua huduma yake, akiwa na maono na huduma yake, tutatembea katika nguvu za Mungu na hatimaye mwili wa Kristo utajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo ambao Mungu amewakirimia, amewapa neema mbalimbali, aweze kuwa na huduma mbili, tatu, zote. Sio wapo wengine wanazo zote, Mungu amewapa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa kuwa na maono. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mwinjilisti mmoja anaitwa Anacondia, alikuwa Argentina. Akasema wakati wa kuokoka kwake kulikuwa ni shida, yaani hata siku ya kuokoka yenyewe ilikuwa ni upingamizi mkubwa. Amesikia habari za Yesu Kristo kwenye mkutano wa Injili, akawa anatamani kunyosha mkono, lakini mkono ni mzito. Bahati nzuri alikuwa amekaa na mke wake, amesimama na mke wake pale, akamwambia, mke wangu, umesikia Injili, vipi, uko tayari kuokoka kwenda kuombewa? Akasema nilikuwa naisubiri sana siku kama hii. Bwana asifiwe sana. Na akapata nguvu ya kunyosha mkono, akaombewa, akaokoka. Kwa hiyo wakati ameokoka, Mungu akawa anasema naye juu ya maisha yake, anasema naye juu ya huduma, akaona kwamba yeye ni mwinjilisti, na akawa anashuhudia kwamba wewe utakuwa utakaoleta uamsho katika Argentina. Pale alipokuwepo, kama aliombewa kwamba wewe utakaleta uamsho mkubwa wa watu kuokoka eneo hilo ambalo walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisoma kwamba yeye alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa ni tajiri mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo wakati anaokoka alikuwa anawaza, hivi wenzangu watanionaje? Kweli mimi nitakuwa nimeokoka? Kwa hiyo ndio maana alikuwa anapata ugumu wa kunyosha mkono kwamba aokoke. Kama nitawaambia nini wafanyabiashara wenzangu? Mtu mwenye pesa anaokoka. Mtu mwenye pesa anaenda kanisani anakaa tu, starehe zitapungua. Lakini alipookoka Mungu akasema juu ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampa maono kwamba wewe utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Na ni kweli kusoma ile ujumbe wake, kusoma ile historia yake, alikuleta mapinduzi makubwa katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi waliokoka kupitia yeye. Kwa hiyo Mungu akawa anasema naye kwamba utakuwa mwinjilisti mkubwa, watu wengi watakuwa kupitia wewe. Kwa hiyo baada ya kusikia huo ujumbe, kwa hiyo akaona kaa mkao namna gani Mungu amwelekeze mambo ya kufanya. Na kweli Mungu akawa anamwelekeza, akawa mwaminifu. Akawa anamtumia. Aliweza kutumia katika mambo madogo, hatua kila hatua, akawa anakuwa, akawa na maono makubwa kwamba lazima atoke nje pia kuhubiri Injili mipaka ya Argentina, akahubiri Injili watu wamjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa na maono kila siku, kila siku anaomba Mungu, Mungu nisaidie, nifike wapi, nifike wapi. Mungu akawa anamuelekeza. Kwa hiyo kupitia yale maono makubwa ambayo Mungu aliwekeza ndani yake, aliweza kukaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na maono ya kimungu alafu haukai vizuri na Mungu.
Ni jambo haliwezekani. Hauwezi kuwa na huduma ya Mungu lakini hatukai vizuri na Mungu. Hatuwezi kuwa na huduma ya Mungu ameweka ndani yetu alafu hatuangalii namna gani ya kuenenda. Itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kutembea katika nguvu za Mungu katika huduma zetu, kutembea na upako wa Mungu katika huduma zetu. Tunahitaji kuwa na maono kwamba kesho inatakiwa niweje, kesho kutwa niweje. Kwa hiyo baada ya Mungu kusema naye, Mungu anamwambia sasa, ni kweli wewe ni tajiri, lakini nataka utajiri wako umhubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Kupitia utajiri ulionao, kupitia fedha ulizonazo, nataka uhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anatumia fedha alizonazo, vitu vingine alikuwa anauza vitu alivyonavyo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo kama angekuwa hana maono ya kimungu na hajakaa vizuri na Mungu, sio rahisi kuacha biashara, sio rahisi kuuza mali alizonazo ili zifae kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ya kimungu, ni vizuri kuwa na maono katika huduma tulizonazo. Huduma yako ulionayo, huduma yako ni ndogo, huduma yako inawezekana inaonekana haifai, unaona kama watu hawaitambui, lakini uwe na maono katika huduma yako ambayo Mungu amewekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hadithi ya mtu alisimulia kwamba kuna binti kanisani Mungu alisema naye kuhusu huduma ya kufanya usafi chooni. Nafikiri ujumbe, kuna huu ujumbe kuna mtu alisema, kama sio hapa sehemu nyingine, akasema kwamba Mungu alisema naye hiyo binti kwamba kweli umesoma, una masters, una degree, lakini nataka ufanye huduma hii ya usafi wa vyoo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo akamsikiliza Mungu, akawa mwaminifu katika kufanya ile huduma. Kila wakati watu hawajui, wanakuta vyoo vimeshafagiliwa, vimedawa safi, imewekwa maji safi kabisa, kunanukia vizuri, kunavutia chooni. Na kumbe alikuwa katika moyo wake alikuwa anatamani kuolewa na mume mzuri. Katika kufanya huduma hiyo, kila wakati anafanya hiyo huduma, kuna siku wakaja watumishi wa Mungu kufanya huduma pale kanisani. Ilikuwa ni semina ya siku nyingi tu, wakawa wanafanya huduma. Kumbe nao pia watumishi wa Mungu wale nao wengine bado hawajafanya nini? Hawajaoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kulikuwa na ofa nyingine ya kwenda nje za nchi. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo katika kufanya ile huduma, mtu naye akasema huyu mtu akiwa anakuja asubuhi, kwa sababu alikuwa pa kambi pale kanisani. Unaona kuna mtu asubuhi anakuja kufanya usafi usiku kwa usiku. Vizuri kabisa, anafanya kazi, anaangalia, huyu binti namna gani? Asubuhi kabisa kama ile kazi anafanya usafi, anaenda kazini. Mungu kama mwaminifu, Mungu akampa mume kupitia ile huduma ambayo alikuwa anaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba Mungu anapowekeza huduma ndani yetu anakuwa na maana kubwa sana. Tuifanye kwa uaminifu huduma zetu tulizonazo. Tuwe na maono na huduma zetu. Uweze kuiboresha huduma yako, uweze kuimprove katika huduma yako. Kama ni huduma ya watoto, ni huduma ya kuomba, huduma ya uinjilisti, huduma ya utume, kila huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako uwe mwaminifu na kuifanya ukiwa na maono kwamba kesho nataka nisifu katika viwango hivi, niende katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kutembea katika maono, katika huduma ambazo Mungu ameachilia ndani yetu. Hebu tusome katika Nyakati wa Pili 26. Mambo ya Nyakati ya Pili mstari mlango wa 26 mstari wa 5.
Nao unasema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Rudia tena kwa nguvu.
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Haleluya. Anasema kama akajitia nia amtafute nani? Mungu. Amtafute Bwana katika siku za Zekaria, aliye Kuwa na ufahamu, alikuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na ufahamu katika maono ya Mungu. Maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu, huduma ambazo ameweka ndani yetu, lazima tuwe na maono nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akajitia nia katika kumtafuta Mungu. Lakini pia Mungu alimfanikisha katika maono aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono aliyo nayo, huduma aliyo nayo, lazima tukae vizuri na Mungu atuelekeze tufanye nini, upite wapi. Wakati mwingine tunakuwa tuna huduma lakini hatujui tufanyeje, hajui uanzie wapi. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima tukae vizuri na Mungu, tumtafute Mungu kwamba Mungu, ni kweli umeweka kitu, umeweka kwa mtu mwingine zaidi kwangu, unataka nifanyeje? Unataka nitembeeje? Unataka nifanyeje katika huduma hii? Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na mipango na huduma zetu kwamba leo utafanya nini, kesho utafanya nini, kesho na mwakani utafanyeje katika huduma ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhahiri kwamba hatujaitwa wote kuwa na huduma moja, aina moja. Mungu ana mpango mwema. Haleluya. Ukiwa mwinjilisti, ukiwa mwalimu, ukiwa na mtume, ukiwa na katika huduma mbalimbali, hizo zote zitumike katika kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana katika mwili tulionayo katika ya kawaida kuna miguu, si ndio? Kuna macho, kuna mdomo, si ndio? Kuna masikio. Kuna viungo tofauti tofauti, kila kiungo kinafanya kazi yake. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka kitu ndani yako, lazima uone kwamba unafanyeje kutimiza hilo wajibu au jukumu ambalo Mungu amekupa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ina maana kama hufanyi vizuri, kama unategea, kama unalegalega, unakuwa unahatarisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama miguu haifanyi kazi vizuri, maanake mwili hauwezi kutembea kufika mahali fulani kwa urahisi. Kama mikono haifanyi kazi vizuri, kuna matatizo. Kama macho yaone, maanake kuna wakati utumbukia kwenye mitaro. Kama masikio yasikii, maanake kuna jambo litakwenda sawa sawa. Vivyo hivyo kwa sisi ambao tumeokoka, Bwana ametupa huduma kwa lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na huduma hiyo, huduma uitumii vizuri, kuna siku utakuta haipo, atapewa mtu mwingine ili mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama una huduma ndani yako, hakikisha kwamba huduma hiyo una mipango nayo ya kuweza kuitimiza, kutimiza majukumu ambayo unategemea na hiyo huduma, lakini pia kufanya vizuri katika hiyo huduma kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pia katika Mithali 29:18.
Mithali
29:18.
29:18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo maono watu ufanyeje?
Hujizuia.
Waache kujizuia. Si ndio? Maana yake nini? Atakwenda kokote kule kwa sababu hana nini? Maono. Sasa maana yake maono yanatupa focus, maono yanatupa mwelekeo ulio sahihi. Kuna vitu utavizuia, hutavifanya kwa sababu una maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na maono ya mbali, hautaangalia kushoto wala kulia, utaangalia mbele kwa sababu unajua maono yako yako kule, kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa na maono ya kihuduma ndani yako, kuna vitu vingine utafanya, utavizuia, utakataa kama hiki hakitaki katika ufalme wa Mungu, hiki hakitaki katika huduma unayofanya, katika huduma ya utume unayofanya, katika huduma ya uinjilisti unayofanya, hiki hakitakiwi. Lazima utajizuia ili utimize makusudi nani? Ya Mungu. Lakini kama hatuna maono katika huduma zetu, tutafanya vile tunavyoweza kufanya. Tutatembea katika uzinzi, tutatembea katika uasherati, tutakuwa waongo, tutakuwa sio wavumilivu, tutakuwa na vitu vingi tunavyofanya vichafu. Hatuwezi kujizuia na dhambi, hatuwezi kujizuia na vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa sababu hatuna maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo maono watu huacha kujizuia. What is your focus? Maono yako ni nini katika kumtumikia Mungu? Kama una maono ya kumtumikia Mungu, kuna vitu hatuwezi kuvifanya, Kuna vitu tutavikataa kwa sababu tunataka kumtumikia nani? Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka kitu ndani yako, kuna vitu utavikataa, kuna vitu utavifanya kwa sababu wewe unatamani utumikie Mungu na umpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa lazima kuna vitu tutavizuia. Hatutaviruhusu viingie katika maisha yetu, kwa sababu tu tuna maono ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanasema kwamba mtu asiyejua anakoelekea hawezi kupotea. Si ndio? Si ndio? Hivi kama hujui unakoelekea utapoteaje? Hujui unakokwenda utapoteaje? Huko unakoelekea ni sawa. Huna mpango wa kwenda Dar es Salaam, wewe ukielekea Mbeya, yani unapanda gari popote, sasa hivi gari inaelekea huko utaenda, kwa sababu huna maono ya kwenda wapi. Huwezi kupotea kwa sababu hujui unakoelekea. Lakini kama unajua unaenda Mbeya, huwezi kupanda gari Dar es Salaam. Amen. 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 Kwa hiyo sisi ni watumishi wa Mungu. Tunasema kwamba sisi watumishi wa Mungu, Mungu ameweka siri nyingi katika maisha yetu. Lazima tuwe na maono na huduma zetu ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Hizo huduma hazihitaji vitu vingine, havihitaji hizo huduma tulizonazo, hazihitaji uchafu, hazihitaji mzaha, hazihitaji mambo ya kitoto kitoto. Tunahitaji kwa focus katika kumtumikia nani? Mungu. Tuwe na mwelekeo ulio sahihi, tuwe na maono ya kuweza kutumika ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika Matendo 2:17. Matendo ya Mitume 17.
2 nayo inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Haleluya. Tuwe na maono ya kimungu katika kumtumikia Mungu. Asema siku za mwisho tutatumia Roho Mtakatifu atamwagiwa ili vijana waone maono, maono ya kazi ya Mungu, maono ya kutumika, maono ya kuona watu wanaangamia, maono ya kuona kwamba tunatakiwa kutembea maisha matakatifu, maono ya kuona kwamba watu wanamjua Mungu. Haya ndio maono ya kimungu ambayo Bwana alituagiza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu awepo ndani yetu kutuelekeza maono yetu tulionayo, tufanyeje katika kumtumikia Mungu. Sio maono tu kuona wachumba kwamba nimeona usiku nimeona maono ya kuolewa au kuoa, maono ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ya kuwaambia watu wengine habari njema za Yesu Kristo, maono juu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, ufanyeje fanyeje uweze kufanikisha huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ufunuo 21:8. 21:8. Ufunuo 21:8.
Inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wenye maono ya kimungu, wenye maono ya kimungu hawezi kufanya machukizo mbele za Mungu. Kama una maono ya kutenda kazi ya Mungu, maono ya kumtumikia Mungu, huwezi kufanya machukizo mbele za Mungu. Kuna vitu ambavyo utavikwepa, kuna vitu ambavyo utaviacha. Nasema kwamba mtu mwenye maono, pasipo maono watu waache kujizuia. Huwezi kujizuia na uzinzi, huwezi kujizuia na uchawi, huwezi kujizuia na sanamu na uongo, katika vitu mbalimbali ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na havina sehemu kabisa katika utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo maono tulionao ya kimungu ya kufikisha habari njema za Yesu Kristo, tunatamani kuamini kwamba Mungu ndio anaweka huduma ndani yetu na nataka tuitumikie vizuri hiyo huduma ambayo tumeweka ndani yetu, na kuna vitu vya kuvikataa na kuviacha ili tumtumikie Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi. Hatuna maono ya namna hiyo katika huduma ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Maono yetu ni kuona kwamba watu wanaokolewa. Maono yetu ni kwamba tunaishi maisha matakatifu. Maono yetu ni kuona kwamba tunaendelea kumpendeza Mungu kila inapoitwa leo.
Hayo ndio yawe maono yetu kila petu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo kanisani, tupo mahali hapa na hauoni kama Mungu amekupa kitu ndani yako, muombe Mungu akupe. Muombe Mungu akuonyeshe. Muombe Mungu akujulishe nini unaambiwa kufanya katika nyumba ya Mungu. Tusikae tu. Amen. Tusikae tu. Tusikae tu kuja na kusali na kuondoka. Na watu wa namna hiyo huwa shetani huwapa kazi za kufanya. Amen. Huwezi kuwa na maono kama huna cha kufanya. Utakuwa na maono ya nini? Kama kuna kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu, utakuwa na maono naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae tu, usiwe tu mtu akuja kusali na kuondoka. Pale ulipo uwe na kitu cha kufanya, uwe na kazi ya kufanya, uwe na huduma ya kufanya. Kuna watu hapo wamejipa kazi, si ndio? Wamejipa kazi. Wengine hapo kukuta maua kila siku na melemeta, hujui nani anafanya. Kila siku unakuta hapo pamepambwa, hatujui nani amefanya. Huko nje kunapendeza, hujui nani anafanya. Ama wamejipa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaenda kushuhudia, wanafanya huduma mbalimbali mahali hapa. Wengine ni waimbaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni walimu, wengine kuna kadha wa kazi wanazifanya katika nyumba ya Mungu. Kama huna kazi ya kufanya katika nyumba ya Mungu, huwezi kuwa na maono na huwezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujizuie vizuri na michakato mingine mibaya, vitu vichafu, lazima uwe na kazi ya kufanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa wito mbalimbali. Na wito ambao Mungu amekuitia unaujua wewe. Na huo wito unahitaji maono, unahitaji kuweka sawasawa ili mpendeze Mungu. Na katika wito wako Mungu anakupa maono, lakini pia licha ya kukupa maono anakupa namna gani hiyo huduma, huo wito wako utakuwa kuweje. Anakupa shape ya huduma yako iweje. Amen. Umekuwa mfano wa yule mwinjilisti akawa anaona kwamba pale alipo watu wataokoka kupitia yeye. Kwa lazima kuna vitu ambavyo aliambiwa kuvifanya na kutokuvifanya ili watu waokoke, waendelee kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpa shape hiyo huduma iweje, itakuwaje. Lakini sio hivyo tu, kuna uwezesho wa kimungu ndani yako ambao unakuja ili ufanikishe ile huduma ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo anakupa maono, anakupa namna gani hiyo huduma itakuwaje, lakini pia anakupa na uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kutenda kazi. Tuliona kwamba katika Jumapili iliyopita tuliona kwamba wale watu waliambiwa wasitoke mjini mpaka watafanya nini? Watapokea uweza kutoka wapi? Juu. Kwa hiyo katika huduma yako lazima upate uwezesho, upate uwezo utokao juu ili huduma yako iweze kuwa na ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa katika maisha yetu ya kiroho ni kuona wito wa Mungu ndani yetu. Mungu amekuitia nini? Mungu amekupa nini? Ukijua wito wako utafanya bidii. Ukijua wito wako hutafanya mchezo. Ukijua wito wako utapambana, utaombea wito wako, utaombea huduma yako, utaombea maono katika huduma yako, na mwishowe tutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Nikutie moyo kwamba kila huduma ni ya muhimu. Kila huduma ni ya muhimu. Hata huduma yako ni ya muhimu, iwe ni ndogo, iwe ni kubwa, iwe ni watu ambao hawaijui au wanaijua, wewe unafanya kisiri au unafanya kwa uwazi, huduma ulionayo ni huduma ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipalilie huduma yako, iombee huduma yako, uitie nguvu katika huduma hiyo, na uwe na maono hiyo huduma yako, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu au hatua ya tatu ya kufahamu ili huduma zetu ziwe na huduma zenye nguvu, huduma zenye upako wa kimungu ni ufahamu. Ufahamu. Ni vizuri kuwa na ufahamu. Ni vizuri kuwa na ufahamu na uelewa katika vitu ambavyo tunavifanya. Na huduma zetu pia zinahitaji tuwe na ufahamu wa kimungu. Huduma yako ulionayo inahitaji umfahamu Mungu vizuri. Inahitaji umjue Mungu vizuri. Kama Kwa hatuna ufahamu na huduma tunayoifanya, hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa ndivyo. Lazima tujifunze, tutumie muda mwingi kujifunza neno la Mungu, kusoma Biblia ili tumjue Mungu vizuri, ili Mungu atupe uwezesho wa kimungu katika huduma tulizonazo. Ndio maana tuna watu mbalimbali katika jamii, tuna wafanyakazi wengi, tuna wahudumu wengi katika jamii zetu, tuna madaktari. Tunaangalia madaktari na utaalamu walionao na uelewa walionao juu ya kazi wanayoifanya imechukua muda mrefu, wamekaa darasani sio chini ya miaka 5, wanajifunza kitu fulani ambacho atakifanya, atawahudumia watu au anauelewa kutosha na ile kazi ambayo anaifanya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuna daktari wa meno hapa, na bila shaka amekaa muda mrefu, amejifunza kuhusu meno. Kwa hiyo kama natoa ushauri kwamba haya meno yamekaa hivi, fanya vitu fulani. Mtu hata kama mtu anauma akienda kwake apate tiba inayotakiwa. Haleluya. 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 Ndio maana kuna muda fulani watu walikuwa wanasema bwana, kuna daktari walifanya ndivyo isivyo. Si ndio? Si kwa bahati mbaya au sijui iweje, lakini baada ya kupasua mguu akapasua kichwa. Si ndio? Operation ikafanyika vizuri. Sasa tujui ilikuwaje, lakini ili tuweze kuhudumu vizuri. Amen. Katika huduma ya kimungu inatakiwa tuifahamu vizuri ile huduma, lakini pia tumfahamu yeye ambaye ametupa huduma. Tumfahamu Mungu vizuri. Tummeze huyu Mungu, tupate ufahamu wa kutosha. Ndio maana tunajifunza Biblia, tuna mafundisho mbalimbali. Mpaka kuna watu wengine wanaenda kuchukua degree za Biblia, wanasoma, wanapata ufahamu mzuri ili waweze kumtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa Mungu amekupa huduma ya uinjilisti, unakwenda kushuhudia watu, lakini ufahamu vizuri huyu Yesu, umejifunza vizuri namna gani ya kuweza kufikisha ujumbe, namna gani ya kuweza kuambia watu ukweli ulio halisi. Wewe unamhubiri Yesu Kristo, lakini hujamjua Yesu Kristo ni nani, yukoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze na kupata ufahamu vizuri kuhusu Mungu tunayemtumikia, kuhusu Mungu ambaye ameweka huduma ndani yetu. Tukifika mahali kwa namna hiyo, huduma zetu zitakuwa rahisi, tutakuwa na ufanisi mkubwa, na Mungu anawekeza nguvu ndani yetu ili tusonge mbele katika hiyo huduma. Haleluya! Lazima tulifahamu neno la Mungu na kuweza kulitumia neno la Mungu na kutumia kanuni za kimungu katika maisha yetu ya kawaida na katika huduma zetu ambazo tunazitumikia, tumtumikia Mungu. Haleluya! Kila huduma tulionayo inahitaji majibu sahihi. Amen. Lazima majibu nini? Sahihi. Kama ni mwinjilisti, maana huduma yako inahitaji majibu sahihi, watu wajifunze kupitia huduma yako. Kama wewe ni mwalimu, maana yake inatakiwa upate majibu sahihi, watu wanataka wapate majibu sahihi kupitia huduma ya walimu. Kama wewe ni mchungaji, maana yake wapate huduma sahihi na majibu sahihi katika huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama wewe ni mwimbaji, pia wapate majibu sahihi kupitia huduma ya uimbaji ya Mungu amekupa nayo. Na wewe pia mwombaji, na kazi unazofanya zote unazofanya, uwe na ufahamu wa kimungu kupitia hiyo huduma. Ndio maana kwa wale ambao hawajui wanamtumikia nani, kwa wale ambao hawamjui Mungu vizuri, wanafika mahali wa kulinga, wanalinga na huduma walizonazo, wanatumia vibaya hiyo huduma walionayo, wanatumia ufahamu walionao vibaya, wanakuwa na kiburi. Wakati mwingine mtu anazira sababu hajajua nani anayemtumikia. Wakati mwingine anategea tu aone kwamba itakuwaje mimi nisipokuwepo. Haleluya. Haleluya. Ukimjua Mungu vizuri, unajua Mungu anayemtumikia, unajua huduma yako kwamba ni sio huduma ya kwako, ni huduma ya Mungu, huwezi kuzirazira, huwezi kuwa na kiburi, huwezi kutegea, sababu unajua hii huduma nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Lazima tujue neno la Mungu. Kama tujue neno la Mungu, hatutatoa majibu sahihi kwa watu wakihitaji msaada kutoka kwetu. Tukienda Kuhubiri Injili, tukienda kushuhudia watu, watu wana maswali mengi. Utasema bwana wewe msumbufu sana, unauliza maswali mengi. Ah, nataka kujua. Je, unajua Biblia vizuri? Unayempeleka unamfahamu vizuri? Una ujumbe wa kutosha? Umejifunza vya kutosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, ni kweli tunahitaji Roho Mtakatifu awe katikati yetu, tunahitaji ufahamu wa kimungu, ufahamu wa neno la Mungu, ufahamu wa Biblia. Mungu atusaidie tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na ufahamu. Haleluya. Kwa hiyo tukijua kwamba huduma tunazofanya ni huduma ya Mungu, tutajifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tutajifunza kwamba Mungu alifanya huduma kwa upendo. Amen. Yesu mwenyewe aliishi hapa duniani, alifanya kazi kwa upendo, aliwahurumia watu, alifanya huduma ya kuwahurumia watu, wa kuombea na kuwafungua watu ambao walikuwa wamefungwa na vifungo kwa muda mrefu. Haleluya. Hakupoteza muda, alifanya yote kwa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Vivyo vilivyo sisi ambayo Mungu ametuita, tunataka tufanye huduma kwa upendo, tufanye huduma kwa neema ya Mungu, tufanye huduma tukiona kwamba hii huduma ni ya Mungu mwenyewe, sio huduma yetu. Haleluya. Haleluya. Nimesema kwamba ukijua unayemtumikia huwezi kuringa na kile ambacho Mungu amekupa. Kuna watu katika nyakati sasa hivi huduma walizonazo ni kama ni fimbo ya kuwapigia wengine, zinawaumiza wengine, zinaumiza kanisa la Mungu, kwa sababu asipokuwepo anajua atafanya nini. Mpaka bembelezwe afanye huduma, mpaka asifiwe ndio afanye huduma. Asiposifiwa akasema watu wenyewe hawanioni. Unataka kuone nani? Unataka kuone nani? Je, unataka kuona na wanadamu au unataka kuona na Mungu? Unataka kusifiwa na Mungu au unataka kusifiwa na wanadamu? Hata wasipokusifia, hata wasipokuona, hata wasipokutia moyo, hiyo ni huduma nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Fanya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya huduma. Uelewa tu, Mungu anataka tuwe na uelewa kwamba huduma tunazofanya ni huduma za Mungu, lakini pia tufahamu vizuri neno la Mungu kwamba Mungu amewekeza kitu kwetu ili tumtumikie yeye. Haleluya. Kwa hiyo pia huduma zetu tunataka huduma ambazo zimepangiliwa vizuri. Haleluya. Kama utajifunza tunaofahamu vizuri, watu watasema huyu yupi bwana, ameokoka lakini haelewi chochote, kichwani hamna kitu. Haleluya. Tufahamu vizuri, tunauelewa vizuri. Kwenda kumhubiri mtu injili, wewe unaelewa vizuri injili imekaje, unamuelewa Yesu vizuri, unamjua Mungu vizuri. Kweli nasema kweli umenifundisha, kweli nimeelewa. Haleluya. Sio maneno tu. Amen. Sio maneno tu. Kwa hiyo tukae tujifunze maneno ya Mungu. How long do you sit down and learn about this? Tunatumia muda gani kujifunza neno la Mungu? Je, muda tunaotumia katika mambo ambayo yapo kwenye jamii huku. Je, ni sawa kutumia muda kama kujifunza neno la Mungu? Kusoma Biblia. Ndio mkakati gani wa kujifunza kila inapoitwa leo? Je, tukitoka hapa ibadani leo inawezekana mpaka Jumapili ijayo kusoma kufungua tena Biblia. Kama tumeona kumtumikia Mungu na kufahamu neno la Mungu, ufahamu wetu ni katika kumjua nani? Kristo. Amen. Tumjue, tufahamu kupitia maandiko. Mungu anasema nini? Tutajifunza neno la Mungu, tujifunze namna ya kumtumikia Mungu, tujifunze namna ya kufanya huduma kwa upendo, tujifunze namna Yesu mwenyewe alivyofanya. Sababu sisi kioo chetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Alifanya huduma, lakini pia alimjua Mungu vizuri. Ndio maana hata alipojaribiwa alikuwa na maombi ya siku nyingi, anaomba mlimani siku 40 anaomba. Shetani anamwambia Bwana, alijua kabisa Yesu ana njaa, si ndio? Sasa huyu Yesu nifanyeje? Amkatisha na Bwana Yesu, unajua ulioshika, unajua wewe mwana wa Mungu, una uwezo sana. Unaweza kubadilisha ile jiwe likawa nini? Likawa mkate. Yesu angekuwa hana maneno ya Mungu ingekuwaje? Lakini alisemaje? Alijibuje? Alijibuje? Imeandikwa
Mtu hawezi kuishi kwa mikate bali kwa neno la Mungu.
bali haleluya. Watu hawaishi kwa mkate tu, ila kwa neno la nani? La Mungu.
Wapendwa katika Bwana, kama hatuna neno la Mungu ndani yetu, ni rahisi kupeperushwa na upepo. Huko nje sasa hivi kuna vitu vingi, tunasikia vitu vingi, kuna imani nyingi zinahubiriwa, lakini kama tujamjua Mungu vizuri, utasikia huku utaenda, utasikia hiki utaenda, utaenda kote huku, lakini kama unamjua Mungu huwezi kudanganywa, kwa sababu unajua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya uongo utayakataa kwa sababu unamjua nani? Mungu. Unajua neno la Mungu vizuri, umejifunza na kuelewa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu na ni msimamo katika maisha yetu tulionayo, na ni msimamo katika huduma tunazozifanya. Kama tunafanya huduma lakini pia hatujui neno la Mungu, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tuwe na huduma zenye nguvu, zenye upako, tunahitaji kuwa na ufahamu, tumfahamu Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome katika Timotheo wa kwanza 4:6.
Neno linasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Samahani, rudia tena.
Timotheo wa kwanza
Sura ya 4:6.
4 mstari wa 6. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Kwa hiyo utumishi wetu mzuri unahitaji maneno ya imani. Tuwe na tumjue Yesu vizuri. Amen. Tuwe wazoefu wa maneno ya imani, lakini pia tuwe na mazoefu na mafundisho ya kimungu mazuri ambayo tumeyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza nini? Kwa hiyo kila ambacho tunajifunza katika maisha yetu tunaweza kukitoa kwa watu wengine kiwafae. Kwa hiyo utumishi wetu ulio mwema unategemea sana tujifunze kutoka kwa Kristo, tupate uzoefu kutoka kwake, lakini pia tuwe na maneno ya imani katikati yetu. Moyo wako ujae maneno ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, yeye anayetoka anategemea umejaza nini kwenye moyo wako, si ndio? Haleluya. Kama moyo wako umejaa tamthilia, umejaa mzaha, si ndio? Haya tulikuwa tunatoka kila siku nasimulia, hey, yule ameenda hivi, kimetoka kimerudi kimeenda, si ndio? Mtu amekuja nyumbani kwako hajaokoka kaenda nasikia, yaani takiwa mtu akija immediate kwako kuna kitu kiingiza, akipata kitu kutoka moyoni mwako ambacho tunacho. Sasa kimejaa nini moyoni mwako inategemea umetoa muda gani kwa ajili ya kujifunza kuhusu maneno ya Mungu. Uwe mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Katika muda ambao nimekaa hapa Mtwivila, kuna mafundisho mazuri na mafundisho ya ajabu ya kutufanya sisi tuwe watumishi wa Mungu wazuri wa kila namna. Vijana wanafundishwa vizuri kutoka kwenye watoto Sunday school, wanafundishwa vizuri maneno ya Mungu vizuri, mafundisho mazuri kwenye ibada. Kuna mahubiri mazuri ya kutufanya tuwe watakatifu, tuwe watumishi wa Mungu wale wasio na walawama. Yapo mafundisho mazuri tutajifunza. Je, tunaishi katika hayo mafundisho? Je, kila siku tunapanuka, ufahamu wetu tunapanuka katika kumjua Mungu? Haleluya. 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 Je, una nia ya kujifunza? Ni kweli tunataka kuwa mtumishi mzuri, lakini tunatakiwa kuwa wazoefu wa maneno ya imani, lakini pia mafundisho mazuri tujifunze. Sio kwamba nafundisha kanisani tu, hata wewe mwenyewe mpango wako binafsi, mpango kazi wako wa kujifunza kile pato leo. Je, unasoma vitabu mbalimbali ambavyo vinakupa ufahamu wa kujua kumjua Mungu vizuri? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kazi kwetu, ni kazi kwako. Mungu ameweka kitu katikati yako. Ni kweli una maono, ni kweli ni mtakatifu, lakini unahitaji ufahamu. Tumjue Mungu vizuri, tujifunze maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Luka 12:12 na 42.
12, 12, 42.
Ndio. Luka 12 mstari wa 12 na mstari wa 42.
Kwa Wake.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyafanya. Roho Mtakatifu anatufundisha. Kwa lazima tujifunze, maana kuna kufundishwa hapo la kujifunza. Kwa hiyo kujifunza kunahitaji muda. Kujifunza kunahitaji kutoa muda vizuri, kuweka mipangilio mizuri. Lakini pia anasema kwamba ni nani atakayemweka, atakayekuwa mwakili mwaminifu mwenye busara. Kwa hiyo busara ambayo inasema hapa maana yake mtu anaufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Busara inakujaje? Busara inakujaje? Inaibuka tu kwa ni busara. Wakati mwingine unakaa pia unapata uzoefu wa kujifunza, kujifunza kwa wengine pia. Si ndio? Kama wengine wanafanya nini? Kuna watu waliokutangulia wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kuna swala la ufahamu, la kujua. Kwanza ujue huduma ambayo Mungu amekupa. Lakini pia ujue ufahamu Mungu ambaye ameweka kitu ndani yako. Hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ni huduma namna gani, na uitumikieje na ufanyeje? Kama unajua ni Mungu ambaye amekupa huduma, utajifunza kutoka kwake, utapata uzoefu kutoka kwake, utapata maelekezo kutoka kwake, na hatimaye utafanya huduma kwa uaminifu. Hutakuwa na kiburi, hutawasumbua watu. Katika nyakati hizi kuna watu wanafanya huduma, wengine ni waimbaji, wanapiga vyombo, anaweza kaondoka bila taarifa yoyote, unajua kabisa nataka nione itakuwaje. Mwingine mwimbaji anaondoka, anatoroka, hatoi taarifa yoyote. Huduma mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yetu tunazifanya. Tunazifanya hizo huduma, tunafanya kwa uaminifu. Ni kweli Mungu amekupa roho ya uinjilisti, wewe ni shemasi, unafanya kwa uaminifu. Wewe una kazi ya kutia watu moyo, wewe unafanya kwa uaminifu. Kuna nyingine asionekana, unaona tu kabisa fulani leo hayupo, kuna huyo kwenda kumtembelea na kumtia moyo. Fulani leo anaumwa, unakwenda na huyo kwenda kumwombea na kumtia moyo. Zipo huduma kadha wa kadha. Jikague, angalia kama mpaka leo uko kanisani hujui utafanya nini katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri ukamwomba Mungu akusaidie, ujue kwamba Mungu, niko mahali hapa, lakini ninafanya kazi gani? Ninafanya huduma gani? Kama huna maono, huwezi kujizuia na mambo ambayo hayafai. Kama tuna maono ya kumtumikia Mungu na kufanya huduma ya Mungu kwa ufanisi, kuna vitu tutavizuia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Oh, sorry. Jambo la nne kumbe. Kabla tujaenda kwa jambo la nne, hebu tuone ile Tito 2:6-7.
Tito 2:6-7.
Ndio.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona ya kwamba vijana waume waonywe kuwa na kiasi katika mambo yote, kujionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tuone kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, anataka kuona matendo mema katika maisha yetu. Anataka kuona tunatumikia Mungu tukiwa wasafi, tukiwa na matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahimilivu. Usahihi na ustahimilivu. Huwezi kujua usahihi wa neno la Mungu kama hulijui vizuri. Huwezi kuonyesha watu usahihi wa huduma yako kama hulijui vizuri. Kwa hiyo ili tuwe kielelezo na matendo mema, tunahitaji kuwa na mafundisho yaliyo sahihi. Na hayo mafundisho tunayojifunza yawafae watu. Kazi yetu ya hapa duniani Yesu aliyetupa ni kuwafanya watu wawe mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hiyo ndio kazi rahisi ambayo Yesu alitupa. Na hiyo kazi kila mmoja Mungu aliambia akafanye. Hakuna watu wa kufanya hiyo huduma. Hakuna watu kwamba sasa mimi sina hiyo karama, sina karama ya kuambia watu waje kwa Yesu. Sina karama ya kushuhudia. Sina huduma ya kuwashuhudia watu. Una kazi hiyo. Na Biblia inasema kwamba tutazaa matunda, si ndio? Na Biblia inasema kwamba mti ambao hauzai matunda fanyeje? Unakatwa. Kama una maono ya kimungu, una maono ya kuongeza watu, Kwa Yesu huna maono ya kujizalisha wala kujiongeza wewe mwenyewe. Kuna wakati inawezekana uvumilivu Yesu ukamshinda ukakatwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama tupo tupo tu, hatuwezi kufanya. Wakati mwingine nasema kwamba an idle mind is the workshop of the devil, si ndio? Yaani upo upo tu. Una kazi ya kufanya. Unatembea tembea tu, unakuja kanisani na mimi nasali sali tu, nasali sali, nasali tu, nasali. Unafanya, una kazi ya kufanya. Shetani anatupa kazi za kufanya. Kwa hiyo tuelewe vizuri huduma yetu. Uelewe vizuri huduma yako ambayo Mungu amekupa. Wewe na maono huduma ambayo Mungu amekupa, lakini pia tuwe tufahamu vizuri na Mungu ambaye ametupa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ni imani. Imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Kwa hiyo huduma zetu zitakuwa kujengwa katika imani pia. Na ili huduma zetu zikue, zinahitaji jicho la imani. Ili tutembee katika nguvu za Mungu, tutembee katika upako wa kimungu, tunahitaji kuwa na imani. Na imani kama tunayo lakini hatuiingizi katika matendo, Biblia inasema kwamba nifanye nini? Imekufa. Tuna imani na Mungu kweli kweli, tuna imani na Yesu kweli kweli, lakini hatutendei kazi kama tumekiamini, tutakuwa tunafanya kazi bure, itakuwa ni useless. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunatamani katika huduma zetu tuone imani tusaidie kuona kama kazi tulionayo ni kazi inakuwa nyepesi. Imani inarahisisha vitu. Imani inaondoa hofu. Imani inaondoa wasiwasi. Kama tunamtumikia Mungu na Mungu ameweka kitu ndani yetu, lakini hatuamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda katika huduma yako unayofanya, kama Mungu anaweza katika huduma yako unayofanya, itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma zetu zinahitaji kutiwa nguvu na imani. Imani yako ndani yako iwe ndio silaha tosha ya kufanya huduma yako ifanikiwe. Kama utafanya huduma lakini imani zetu hazipo, imani zetu ni dhaifu, watu hawezi kuona kazi ya Mungu ikifanyika vizuri, watu hawawezi kuona matunda yakitokea, hata wewe huwezi kuona matunda yakitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na wale wafanye waaminio. Ishara na miujiza ya kimungu. Mungu amepromise, ametoa ahadi ya miujiza katika maisha yetu kwa wale wanaomwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara mbalimbali na maajabu mbalimbali yanaweza kutufuata kwa sababu tunamwamini yeye. Tuna imani kwamba Mungu anafanya, kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu anatenda, kwamba Mungu anaokoa, kwamba Mungu anaponya. Inahitajika imani. Tunaweza tukafuata kanuni zote, tukafuata hizi hatua zote, lakini kama tutakuwa ni watakatifu sana, tunaweza kuwa na maono mazuri, tunaweza kuwa na ufahamu wa kutosha, lakini kama hatuna imani na Mungu tunayemwamini, inakuwa ni kazi bure. Haleluya. Haleluya. Imani ni more practical, ni matendo zaidi, kuona kwamba yale ambayo tunayaamini yanatokeza kwa watu, watu wanayaona, watu wanayashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuma kuwekea wagonjwa mikono, si ndio? Mungu anatuma kwenda kusema na watu wenye dhambi. Mungu anatuma kuondoa mapepo ambayo yamekandamiza watu. Amen. Hata Yesu mwenyewe katika huduma Wakati anakuwa, anasema aliwapendeza watu, si ndio? Na wanadamu. Akawa anapita katika mitaa, anasema akiponya watu na kuwaombea watu na kuweka huru. Sidhani kama alikuwa anafanya tu anafanya tu, lakini alikuwa na imani na Mungu aliyemtuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili huduma zetu ziwe na ufanisi, ziwe na upako wa kimungu, zinahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni jicho la kuona yale ambayo bado hatujayapata. Imani ni jicho la kuona mambo ambayo yanakuja mbele yetu. Imani ni kuona kwamba yale ambayo yanakuja mbele yetu yanakuja kufanikiwa. Imani kwamba kesho itakuwa ni kesho nzuri. Imani kwamba wale ambao nimewaombea wanapona katika jina la Yesu. Imani kwamba tunavuka vifungo mbalimbali vya shetani amefunga katika maisha yetu vinafunguliwa. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Marko 16 15 na 20. Marko 16 15 hadi 20.
5 na 20.
Ndio. 15 mpaka 20, Marko 16.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajifunza hapa kwamba hizi ni ahadi, sio? Ni ahadi ambazo Mungu ametuahidia sisi. Ni ahadi ambayo Mungu amekuahidi wewe mtumishi wa Mungu. Lakini anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, sio wale wasioamini. Amen. Amen. Kwa hiyo ishara hizi zinafuatana na sisi tunayeamini. Kwa yule ambaye anaamini, Mungu amesema kwamba atawekea watu mikono watapata nini? Afya. Haitakuwa rahisi kama tuna imani. Sio rahisi. Tunaweza tunaomba kila siku lakini hatuna imani kama tunayoomba tunayapokea. Basi kwamba aminini kama wewe unayoomba unafanya nini? Mnapokea. Yale mnayoomba aminini kama mnafanya nini? Mnayapokea naye itakuwa yenu. Kwa hiyo kila jambo tunalofanya kwenye maombi, kwenye huduma inahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na amesema kwamba kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Tutatoa pepo kwa sababu tunamwamini Yesu. Amen. Lakini pia sema watasema kwa lugha mpya. Sio hivyo tu, watashika nyoka na hata wakila kitu cha kufisha hakitawadhuru. Haya ni mambo ambayo yanaweza kutokea kwa wale ambao wameokoka na wanaamini Mungu. Imani zao ni imani ambazo zimethibitika, imani ambazo zimepita katika moto, imani ambazo zimetikiswa, imani ambazo ni thabiti, imani ambazo haziangalii mazingira, ni imani ambazo zinamwangalia Yesu peke yake. Hazina wasiwasi, hazina hofu, hazina mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuna mashaka na Mungu tunayemwamini, tuna mashaka katika huduma tunazofanya, ni dhahiri kabisa anaweza kutenda kazi, anaweza kuwafungua. Haleluya. Haleluya. Je, uko tayari kutumiwa na Mungu kwa ishara na maajabu? Unatamani Mungu akutendee, atende kazi katika maisha yako? Kama wenzetu ambao sema kwamba walipotembea huku na huku, na Mungu akasema kwamba Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa katika mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu, nao wale wakatoka wakihubiri Injili kote kote, na Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, tunajua Yesu yupo pamoja na mimi kweli? Lakini kama tuna imani kwamba Yesu tunayemtumikia yupo katikati yetu, katika huduma zetu, tutafanya vizuri na Mungu atatuwezesha, na tutakuwa na imani na Mungu atatuonyesha ishara na maajabu katikati yetu. Ishara na maajabu zitafuatana na sisi kama tunamwamini nani? Yeye ambaye tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana atende kazi pamoja na sisi. Bwana atembee na sisi. Bwana atuwezeshe. Bwana atupiganie. Bwana atuinue. Bwana atutie nguvu. Haleluya. Bwana atuwezeshe kuyafikia yale ambayo Bwana anatamani katika maisha yetu. Ishara zile ambazo zimeelezwa, miujiza ambayo ile imeelezwa, ifuatane na sisi katika huduma zetu. Ifuatane katika kazi tunazofanya, katika yale tunayotumikia Mungu, yale tunayotenda. Hebu kazi, mkono wa Mungu uwe katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waaminio, Bwana ametoa ahadi ya kwamba ishara zitafuatana pamoja nao. Haleluya. Haleluya. Je, uko tayari kutumiwa na Mungu ipasavyo? Upo tayari? Je, unakuwa na wasiwasi tena? Una hofu tena? Uliyemwamini ni mkuu sana. Uliyemwamini ana uwezo wote. Popote ambapo kutakuwepo, tuamini kwamba Yesu anataka kututumia katika mazingira hayo uliyopo. Iwe ni kazini kwako, iwe ni nyumbani, majirani wanapokuja wana maswali mengi, wapate majibu. Haleluya. Unaweza kuamsha usiku kwamba hebu njoo nisaidie, kuna mgonjwa hapa, huyu mtu anayekuomba hajamjua Mungu, lakini anajua wewe unaweza kumsaidia. Wewe unaweza kumsaidia. Je, unatumika vipasavyo? Au unachukua simu unamwambia mchungaji, samahani, kuna mtu anaumwa hapa, njoo muombee. Je, unaweza kutumika vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Mungu atutumie kwa viwango vikubwa na ishara na maajabu kufuatana na sisi katika huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inawezekana tu kama tuna imani, tumejenga katika imani ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ishara na miujiza ni kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameokoka, ni kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu anataka kumtumia, ila tu nahitaji kuwa na imani. Haleluya. Tunahitaji kuwa na imani. Na nyakati zote tunasema kwamba imani zetu ziingie katika matendo. Tusiongee tu. Watu wanataka kuona vitu ambavyo vinatoka katika maisha yetu, vitu ambavyo ni halisi. Kama tuambie Yesu anaokoa kweli, tuambie Yesu anaokoa na kweli Mungu Yesu anaokoa. Kama tunasema kweli Yesu anaponya, ni kweli tuone kama Yesu anafanya nini? Anawaponya watu. Tunasema kwamba Yesu anaponya, anaondoa kila aina ya hali mbaya katika maisha ya watu. Basi kweli Yesu atutumie mambo haya yaondoke katika maisha yao, ili injili yetu iwe ni injili ambayo imesitirika, ni injili ambayo ni ya matendo zaidi, na watu wamuone Yesu tunayemwamini, watu wamuone Yesu ambaye tunamtumikia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika Matendo 26. Matendo 26 mstari wa 16.
Neno linasema,
16 mpaka 18.
lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajiridhisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, huu ni mpango kazi wa maisha yetu. Mungu ana mpango na maisha yetu. Mungu amekuokoa, anakupa kazi. Sasa unataka usimame kwa miguu yako. Amen. Lakini pia akuweke uwe mtumishi wake na shahidi wa mambo uliyoyaona kwake. Je, tumeona nini kwa Yesu? Tumeona nini? Hatuwezi kuwa shahidi wa Yesu Kristo kama tujaona kitu katika maisha yetu. Kama Mungu ametenda kazi Katika maisha yetu. Kwa Mungu amedhihirisha kitu katika maisha yetu. Hatuwezi kuwa shahidi wazuri. Kwa hiyo yale ambayo tutakuwa shahidi nayo, maana tumeyaona, tumeyaishi. Amen. Sasa uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara na miujiza kama Mungu ametenda katika maisha yako, watu yaone, watu wasikie kwamba kweli Bwana amekutetea, Bwana amekuinua, lakini pia anakutumia kwa ajili ya watu wengine. Sasa ni kukuokoa wewe na watu wako na watu wa mataifa ambao unakutuma kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kazi Bwana anatutuma kufanya kazi. Amen. Anatuma kuwafikia mataifa, anatutuma kufanya kazi, sio tu kukaa, anatutuma kuwaambia watu habari asiri za Mungu na wafungue macho yao. Kuna watu ambao wamefungwa macho yao ya roho, hawayaoni, hawaoni ushindi katika maisha yao. Wapo ambao wanaona kufa, watu ambao wapo ambao wanatamani yani maisha yakatishwe muda wote. Amen. Kwa lazima tuwafungue macho watu waone kwamba Yesu ni mwema, waone upendo wa Mungu, waone nguvu za Mungu, waone pendo la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni kazi kuwafumbua macho yao. Amen. Amen. Kama macho yao wanaona kifo, tuwafungue macho waone nini? Uzima. Kama macho yao wanaona kushindwa, tuwafungue macho yao yaone kushinda. Ijumaa tulikuwepo hapa kwenye maombi, tukasikia simu inapigwa kwamba twende nyumba fulani, tukafanya huduma. Amen. Tukafanya huduma. Na kweli tukaenda kufanya huduma. Kwa yule mtu tukaona kama akili imeruka kabisa, anasema kuna mtu anamuita. Anamuita, yaani anamuita. Huyo mtu ameshika kamba, yuko mlangoni anamuita aende. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Kuna roho ya kifo ilikuwa inamuita. Akawa anataka kutoka nyumbani, akimbie usiku aondoke. Wakamshika. Tukaenda kufanya huduma pale. Mungu akamfungua. Bwana asifiwe sana. Mungu akamfungua. Kwa hiyo tukamuuliza vipi inakuwa? Akasema mimi naona kuna mtu amesimama pale mlangoni, amechukua kamba, ananiita nitoke. Nitoke niende. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema tukawafungue macho watu. Watu waone uzima. Kuna watu wanaona vifo, wanaona kushindwa, wanaona mauti. Wengine wanatamani wafe tu. Lakini Yesu anasema tuwafungue macho waone nuru. Amen. Kuwageuza waziache njia zao na kuelekea nuru. Kwa hiyo kuna kazi ya kuwafungua watu macho, lakini pia tuwageuze mioyo yao imwelekee nani? Kristo. Waone nuru katika maisha yao. Tuwageuze. Lakini pia waziache nguvu za shetani. Kuna watu wengine wanaishi katika dhambi, wanaishi katika uchawi na ushirikina, wanaamini vitu ambavyo haviwezi kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tumdhihirishe huyu Yesu kwa imani tulionayo kwamba Yesu anaponya. Hatutegemei chochote, tunategemea Yesu peke yake, tunategemea jina la Yesu peke yake ambalo linaweza kutuokoa. Haleluya. Kama unawaambia watu maneno hayo na ndani yako hakuna imani, haliwezi kuthibitika hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowaambia watu wana imani kwamba Yesu tunayemsema kwao ni Yesu mwenye nguvu, ni Yesu anayeokoa, ni Yesu anayeokoa, ni Yesu anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuwageuza waziache njia zao, waache giza na kuelekea nuru, waache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi, imani iliyo kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu, Mungu anakutaka kufanya kazi yake. Anataka ufanye kazi. Anataka uhudumu. Anataka uwe mtumishi mwema. Anatamani kukutumia. Je, position uliokaa, nafasi uliokaa, uko tayari kutumika? Je, imani ulionayo ni imani ambayo inakufanya utumike vizuri? Je, ni imani inayotosheleza? Au una wasiwasi? Au una hofu? Au una mashaka? Mashaka ni adui mkubwa wa imani. Hofu Ni adui mkubwa wa imani. Ni kweli kabisa, wakati mwingine unaweza kupita katika mambo magumu, mambo ambayo hayaelezeki, mambo ambayo yanaturudisha nyuma, mambo ambayo yana wasiwasi mwingi, lakini Yesu tulionaye ni Yesu mwenye nguvu ambaye anaweza kutuokoa katika hayo yote ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unayoyapitia leo yasiondoe imani ulionayo kwa Yesu. Amen. Yale magumu ambayo unayakutana nayo, upinzani unakutana nao kazini, nyumbani, mtaani kwako, kwenye biashara yako, yasikuondoe katika lengo kwamba Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, Yesu anatosha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wapo watu ambao wanaona kwamba mambo wanayoyaona kwa mengi, wasiwasi ulioachia kwamba yamkini nilichokishika sio kitu sahihi, yamkini imani nilionayo ni imani batili. Lakini la hasha, imani ulionayo ya Yesu Kristo ni imani sahihi na ni imani ambayo itakuokoa na kukushindia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jipe moyo, rudisha imani kwa Yesu, mshikilie Yesu vizuri, muone Yesu kama Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kukuokoa, ni Yesu peke yake. Jenga imani yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye kupitia yeye ambaye hawezi kutetereka, yeye ambaye hachoki, yeye ambaye halali wala hasinzii. Imani zetu tuzijenge kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ishara na miujiza itaambatana na sisi kama tuna imani. Ishara na miujiza haitaambatana na watu ambao hawana imani, wana wasiwasi, wana woga, wana hofu. Nimesema kwamba hofu ni silaha ambayo shetani anaitumia katika maisha ya watu. Hofu ikiingia kwako, imani inaondoka, unabadilisha tegemeo. Haleluya. Angalia wakati Petro anatamani kutembea juu ya maji, anamwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Yesu, kama ni wewe kweli, kama ni wewe kweli, lakini inawezekana unajua pengine inawezekana ni nini sijui, ni jini, sio? Akasema Yesu, kama ni wewe kweli, niruhusu nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo, mimi Yesu. Kweli akawa anatembea juu ya maji, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaenda. Lakini akili ya kifo kuja kama inawezekana kutembea juu ya maji, inawezekana. Maana akili ya kawaida ilimjia, hofu ikamjaa, wasiwasi ukamjaa, akaanza kuzama juu ya maji, ndani akawa anazama ndani ya maji. Kwa nini? Kwa sababu hofu na akili ya kibinadamu ilimjia. Haleluya, haleluya. Ulimwengu hauna majibu juu ya mambo unayopitia wewe. Wataalamu wengi hawana majibu ya mambo tunayopitia. Jibu lipo kwa Yesu Kristo. Jibu lipo katika kumtumainia Yesu. Jibu lipo katika kumtegemea Mungu peke yake. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, akuinue katika imani, ainue huduma yako, lakini huduma yako iambatane na imani kwamba anayemtumikia ni Mungu na anakuwezesha kupita katika hali zote na kumtumikia Mungu ipasavyo. Kama yule anayekutumikia, unayemtumikia yupo kukuokoa, na Mungu ataachilia ishara na miujiza kwako katika kazi yako, katika biashara, nyumbani kwako, mtaani kwako, watu wakimbilie kwako wapate majibu. Wanapokuwa wanaona kifo, wanapokuwa hawana majibu, wanapokuwa wanatishiwa katika maisha yao, uwaambie neno la imani kwao, uwatie moyo, uwainue, uwafungue macho ili wamuone Kristo kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Imarisha imani yako, mshikilie Yesu vizuri. Katika nyakati tulizo nazo inahitaji imani. Tumtumikie Mungu vizuri, tumshike Yesu vizuri. Hakuna majibu mengine, ni Yesu peke yake. Amen, ni Yesu peke yake. Simama vizuri na Mungu, weka mazingira yako vizuri na Mungu, jiweke mbali na vitu ambavyo havina maana. Tusome neno la Mungu, tumuelewe Mungu vizuri, tupate ufahamu vizuri na Mungu wetu. Mungu anasema nini juu ya maisha yetu? Mungu anasema nini juu ya huduma yako? Mungu anasema nini juu ya kanisa? Mungu anasema nini kwa yale ambayo unayapitia? Yamkini Mungu Katika kipindi ambacho tunapitia sasa hivi, tukakaa naye akatueleza vizuri kwa nini tunapita katika hali ambayo tunapitia sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Imani yetu ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaishia hapa. Hatua ya nne tujifunza leo ni hatua ya imani. Tumeona kwamba tuwe na maono katika huduma zetu. Tunataka kwamba tuwe na ufahamu katika huduma zetu, tumfahamu Mungu vizuri, lakini pia tuwe na imani. Tumebakiza hatua tatu ambazo ni matendo, maombi ya kufunga na kuomba, lakini pia upendo katika huduma ambazo tunazifanya. Mungu atupa neema tujifunza wiki ijayo tutamalizia somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana.